Moja tunaongea mdogo wangu, kukuonyesha dalili yote ya chochote. Tuliongea mdogo wangu Salma, tulicheka.
Usiku wa kuamkia Septemba 6, 2024 huko jijini Dodoma, Mwamvita Mwakibasi miaka 33 na mtoto wake Salma Ramadhani miaka 12 waliuawa baada ya kufanyiwa vitendo vya ukatili na watu wasiojulikana mtaa wa Muungano. Jeshi la polisi mkoani Dodoma linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za mauaji ya watu hao. Kaimu kamanda wa polisi mkoani Dodoma ACP Alchelaus Mutalemwa anazungumza.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linashikilia watu watatu kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili ambao ni Mwamvita Abdalla Mwakibisa miaka 33, Mnyakyusa mkazi wa Mkonze, na mtoto wake Salma Ramadhani Mwaijumba miaka 12, mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya Mkonze ambaye ni mkazi wa hapa Dodoma. Wote wawili walifariki dunia wakiwa wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma baada ya wote wawili kupigwa na kitu butu kichwani wakiwa wamelala nyumbani kwao, ambapo pia Salma Ramadhani Mwaijumba alifanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 2024 saa 8 usiku na chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa. Watuhumiwa hao kwa majina ni Daudi Elias Nyakungo miaka 45, mkulima mkazi wa Mkonze mkoa wa Dodoma; Rajabu Rashidi miaka 45, mkulima mkazi wa Dodoma maeneo ya Mkonze; na Fikiri Steven miaka 40, mfanya usafi mkazi wa Mkonze. Wanahojiwa na uchunguzi utakapokamilika watapelekwa mahakamani. Kuna baadhi ya watu ambao wameshapelekwa mahakamani baada ya kesi zao kuwa zimekamilika upelelezi, na zile ambazo hazijakamilika upelelezi unaendelea kwa kasi ya kutosha kusudi tuweze kuwafikisha mahakamani kwa muda ambao ni mapema zaidi kuliko kuchelewesha. Tusicheleweshe haki, tunapeleleza kwa spidi ya kutosha na upelelezi ukikamilika tunapeleka mahakamani. Matukio hasa haya ambayo yamejitokeza ambazo yanavuta hisia za wananchi, kuna vyanzo mbalimbali au sababu mbalimbali ambazo zinasababisha matukio haya. Kati ya sababu hizo mojawapo ni ulevi wa kupindukia. Sababu nyingine ni wivu wa kimapenzi. Sababu nyingine ni ushirikina. Na sababu zingine ambazo wataalamu wengine wanasema lakini hatujathibitisha kwa 100%, wanasema ni mmomonyoko wa maadili unaosababishwa na watu kutokumwogopa Mwenyezi Mungu. Wengine wanasema pia na utandawazi unachangia kusababisha mmomonyoko wa maadili.